Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa video hii. Kama unavyoona na unavyosikia sauti hii, leo nimeamua niwasaidie vijana ambao mnapoteza muda wenu mitandaoni. Kuna vijana mnaamini kwamba mtatengeneza pesa Facebook, mnapoteza muda. Kuna vijana mnaamini kwamba mtatengeneza pesa YouTube. Kwa YouTube channel sijui ukiwa na AdSense, ukiwa na nini, unapoteza muda. Kuna vijana mpo Twitter, mna verify account zenu za Twitter, huko mnapoteza hela zenu. Yaani kijana unakuta kadanganywa na mzungu, mzungu yani amemdanganya. Unadanganyika na mzungu. Unajua wazungu wana akili sana, wanacheza na akili zetu. Walitumia sisi kipindi cha ukoloni kama cheap laborers. Waliosoma history wanajua. Walitutumia Waafrika kama cheap laborers kwenye mashirika yao, makampuni yao, kwenye biashara zao. Leo wamekuja kitofauti. Mzungu anatutumia sisi kama cheap labor kwenye content creation. Wale wenzangu ambao mnajiita ma content creator Facebook, nyinyi ni ma cheap labor. Mtumie rafiki yako hii sauti, mtumie rafiki yako hii video aweze kutazama, ajifunze kitu fulani. Unakuta mtu na degree yake na masters yake na certificate au na form 4 yake na form 6 yake, anaanzisha page Facebook kwa ajili ya kuchekesha. Memes, memes, memes ndio stories za sasa hivi, memes, memes. Wazungu zenu wanacheza na akili zenu. Wamejua kabisa Waafrika wanapenda starehe. Starehe ndio kuchekacheka, kuchekacheka, kufurahi furahi. Yaani sisi ni maskini lakini tunapenda sana starehe. Tunapenda vichekesho, furaha furaha. Mzungu utamwona yeye yuko kwenye memes. Hebu angalia profile nyingi, page nyingi za wazungu zinafanya memes, zinafanya hivi vichekesho. Lakini tembelea page za Waafrika, tembelea page za Waafrika, utaona ni memes, memes, vichekesho, vichekesho, chekesho. Yaani kila mtu sasa hivi ameona sasa afanye tu vichekesho. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Ajira sasa hivi ipo kwenye teknolojia. Nyie ambao mmemaliza vyuo mnahangaika, mpo mtaani hamna ajira. Ajira ziko mtandaoni. Nataka nikwambie, ukianza kufanya research saizi au observation fupi tu, kati ya matajiri 10 duniani, top 10 richest people, matajiri 10 namba, yani wale top 10, 10 wa kwanza kabisa wale matajiri wakubwa wanamiliki online business. Sisi wa Afrika bado hatujapambazuka. Hatuamini kama kwa kutumia Facebook, kwa kutumia Instagram, kwa kutumia TikTok natakiwa niingize pesa, natakiwa nijiajiri kupitia hizi accounts. Hatuelewi hilo. Na tumedanganywa kwamba ukiwa na page ya Facebook unalipwa. Basi watu sasa hivi wanaanzisha vipeji, anabadili ile profile yake inakuwa page, wanahangaika toka asubuhi ni kuchekesha kuchekesha ili apate followers. Ndugu zangu, hiyo sio, is not a right way to make money online. Kumiliki page na kusubiri eti mmiliki wa Facebook akulipe. It's not right way. Nakwambia hivi, save hii sauti, save hii video sehemu. Halafu hangaika huko Facebook, hangaika, hangaika, hangaika hata miaka 3, 4, 5. Ukiferi urudi unitafute. Niambie ulichokiongea ni sahihi. Nimehangaika, nimehangaika. Nimepromote page yangu lakini sijapata chochote Facebook. Wazungu wanacheza na akili zetu. Walitutawala kipindi cha ukoloni, mababu zetu waliwatumia kama cheap laborers. Sasa hivi wanatutumia sisi kama cheap laborers ku create contents Facebook, YouTube, TikTok, LinkedIn na mitandao mingine yote unayoyajua. Wazungu wanamiliki hiyo mitandao, wanatutumia sisi kama cheap laborers. Nasema hivi, fuatilia peji za wazungu uone kama zinahusika na mambo ya memes. Mzungu akianzisha peji anapromote brand yake, anapromote kampuni yake. Haanzishi eti page ya Facebook ili yawe alipwe. Anajua kabisa huko ni uongo, hawezi kulipwa kirahisi rahisi. Criteria au eligibility ambazo zimewekwa pale ili uweze kuanza kulipwa, hakuna Mwafrika wa kirahisi rahisi anaweza kaanza kuzifikisha zile pale na akalipwa. Mimi nayezungumza hapa namiliki YouTube channel. YouTube channel toka 2015 mpaka leo ina subscribers 13,000. Nikitengeneza video wanaoona watu ni 20 tu kati ya 13,000 subscribers, lakini wanaoona video ni watu 20.
Unajifunza nini hapa? Kwamba hizi subscribe hizi ni uongo, imewekwa ili ujichanganye, ulipie tangazo uweze kupata subscribers wengi, ukizani kwamba hao subscribers watakuletea manufaa, kumbe hakuna lolote watakaokuletea. Video yangu inasikilizwa na watu wachache, na mimi nao wataka ni watu wachache ambao wanataka mabadiliko, watu wanaotaka kubadili maisha, watu ambao hawataki kuonewa, watu ambao hawataki kuendelea kutawaliwa na wazungu. This is neo-colonialism. Huu ni ukoloni mambo leo. Social media zote tunazozitumia Afrika zinatoka Marekani, Ulaya, China. Kwa nini? Yaani tuamke asubuhi tumevaa kiatu tu made in China, tunatumia simu made in China, umevaa nguo labda made in China, unaingia mtandao made in Marekani. Yaani wewe Mwafrika unachoweza wewe ni kulima maharage, vitunguu, basi. Tunafeli wapi? Alafu tuna wasomi wamesomea IT, wamesomea sijui information technology, tuna maprofessors, tuna nini, lakini hata kumiliki tu mtandao ambao utakuwa ni wa kitaifa, ambao mtu akitaka kutangaza pesa ibaki Tanzania, hatuna mtandao kama huo. Pesa tunatuma Marekani. Watu wengi sasa hivi tuna promote accounts zetu, tunalipia verification badge, ile tiki blue tick tunalipia, zile pesa zinaenda Marekani. Tazama sasa upuuzi. Umelimia vitunguu, umehangaika, umelima vitunguu vyako, umeuza, unafungua page ya Facebook afu unaanza kutangaza page ya Facebook, pesa inaenda Marekani. Alafu ile page haikuletei manufaa yoyote kwa sababu hujui jinsi ya kutumia wale followers wako. Unapochemka. Pesa zetu Afrika zinaenda Marekani nyingi sana. Tunapeleka pesa nyingi sana. Na watu waliosomea uchumi wanajua kwamba hivi nchi yoyote ile huwa ina attract pesa za kigeni ziingie ndani, lakini hairuhusu pesa yake iende nje kirahisi rahisi. Tunaruhusu pesa yetu iende nje kwa sababu watu wakitaka kutangaza online sasa hivi lazima wamlipe mzungu. Utamlipa nani sasa? Nani ana mtandao hapa Tanzania ili uweze kulipa Tanzania au Kenya umlipe ili akutangazie biashara online? Nani? Lazima uende Facebook utume pesa Marekani akutangazie kwa Watanzania wenzako. Yaani mzungu yuko Marekani ana control market ya Tanzania. Sisi tupo tu. Tupo tu. Alafu tuna discourage. Tuna discourage blogs, tuna discourage forums, tuna discourage yani watu wanachuo wasianzishe blog, unaweka mapolisi magumu magumu, Lipia madola na madola ili uweze kumiliki blog. Wazungu wenyewe wanatengeneza free, Facebook free. Wewe kumiliki platform ya blog unataka walipie vijana wako. Unadhani tutabadilika lini? Yaani chochote kile unachokifanya, angalia positive effects na negative effects, alafu zipime uone kipi kina manufaa zaidi. Tungeweza kuzuia watu wanaoandika habari za uchochezi bila hata kuanzisha policy za kuzuia blogs, kwa sababu blogs ni investment. Kijana akiinvest kwenye blog anapata pesa, tofauti na akimiliki page ya Facebook. Kwa sababu ukizungumzia blog ni kama Facebook yote unavyoiona ile pale, hii ni blog. Lakini ukizungumzia page ya Facebook ni sawa sawa na kasehemu tu ka page ka blog. Sasa watu badala ya ku create contents kwenye blogs zao, sasa hivi wana create contents Facebook. Manake nini? Badala ya kujiajiri kwenye blog zao, sasa hivi wanaajiriwa kwenye Facebook, halafu hawalipwi chochote. We kill talents. We kill our economy. Badala ya Mtanzania kusema kwamba sasa nataka nilipe pesa kwenye Issa Michuzi blog aweze kunitangazia biashara yangu, na mlipa Facebook mmiliki wake ambaye yuko Marekani. We kill our economy. Pesa inaenda Marekani. Nataka kusema nini? Hii nilikuwa nazungumzia kwa wale wenye power.
Kama unasikiliza video hii, wewe una power, chomekea sehemu kwamba hivi tunachokifanya ni nini? Kwa nini tuna discourage blogs za wazawa halafu tuna encourage mablogs ya wageni? Wakati hao wageni tukitangaza biashara zetu, manake tunatuma pesa Marekani. Uchumi wetu sisi tunawawezesha wa Marekani. Kwa nini tusiwe na blogs zetu sisi wa Afrika? Tutangaze biashara Afrika, pesa ibaki Afrika. Kucontrol mtu ametukana ni kazi ndogo tu, sio lazima uitengenezee policy ngumu za kuzuia watu kufungua blogs. Waruhusu wafungue blogs, lakini tengeneza policy ambayo, tengeneza sheria ambazo zitasema ukiposti chochote kwenye blog yako ambacho ni tofauti na maadili au tofauti na tamaduni zetu, tutakuadhibu 1, 2, 3. Lakini posti vitu vinavyostahili, usiweke policy ngumu. Nataka kusema nini vijana? Vijana nyie ambao sasa mmekuwa discouraged, mmekuwa discouraged na blogs. Mpo kwenye ma Facebook, mpo kwenye ma Instagram, mnafungua ma page humo, mna promote ma Instagram kupata followers. Please come back, come back. Nyumbani kumenoga. Kuna program ya kumiliki blog. Kila msomi amiliki blog. Blog zetu sisi sio za kuposti mambo ya siasa, sio za kuanza kusema sijui Chadema, CCM, sijui Ruto, sijui nani. Hapana. Blog zetu sisi ni kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kile ulichosomea chuoni tunataka uanze kuelimisha online. Kama umesomea kilimo, tunataka tuone maarifa yako kwenye blog. If uko kwenye field unafundisha watu, tunataka tuone kwenye blog yako. Tufundishe jinsi ya kulima vitunguu, jinsi ya kulima nyanya, jinsi ya kulima pilipili. Wewe uliosomea biashara, tufundishe tips za kuanzisha biashara, mambo gani, jinsi ya kuandika business plan. Tufundishe kupitia website yako ili tuweze kuconnect blog 1000. Tuweze kuconnect blog ngapi? 1000. Kwenye mfumo huu mmoja wa matangazo. Mtu yeyote, Tigo, kampuni ya Tigo, ya Voda, wakitaka kutangaza biashara zao, kutangaza makampuni yao, basi tu attract, tuwavutie watangaze kwenye blog za Watanzania ili pesa ya Tigo isiende Marekani, ibaki Tanzania. Pesa ya Voda isiende Marekani, ibaki Tanzania. Hii mitandao inatuma pesa nyingi sana Marekani. Wana promote kampuni zao kupitia Facebook. Tunaweza kumattract mtu anayetumia Facebook akawa anasoma blog zetu kila siku, akawa ni audience wetu. Sasa fikiria kitu kimoja. Tukishapata vijana 1000 ambao kila mtu ana blog yake, maana yake tuna blog ngapi? 1000. Chukulia kila blog ipate angalau views 50,000 tu kwa mwezi. Yaani kwa siku upate views 1000, 1500, 1000, 1500. It is very simple. Mbona Facebook mnapata followers 500,000, milioni? Kwa nini ushindwe kupata followers, views kwenye blog ambao unafundisha vitu kama vile vile ambao unapost Facebook? Inawezekana. Umekosa tu maarifa. Ulichokosa wewe ni maarifa. Sasa chukulia kila mtu apate au views 1500 kwa siku au 1000, 1500, 1000 kwa siku. Views, page views. Tuna blog 1000. Chukua 1000 zidisha mara 50,000. Unazungumzia page views milioni 50 kila mwezi. Milioni 50. Tigo hajatangaza kwetu. Voda hajatangaza kwetu. Nani hajavutiwa kutangaza kwenye blog zetu sisi? Kwa sababu views wanapatikana. Sasa ili uweze kuingia kwenye hii team, kuna link chini ya hii video, kuna link hapo. Ingia kwenye group la WhatsApp ili tuweze kukutrain vizuri uweze kupata blog. Na blog hizi jamani ni bure. Sasa hivi program blog tulikuwa tunalipia shilingi 25,000, lakini sasa hivi mtu yeyote ambaye yuko serious anapata blog bure, anaanza kazi. Unaanza kufanya kazi zako pale bure. Kijana yote Lakini tunataka vijana ambao wana certificate, wana diploma, wana degree, masters na kuendelea. Uwe umeajiriwa, uwe hujaajiriwa, uwe mtaani, uwe bado upo chuoni mwaka wa kwanza, wewe ingia kwenye group la WhatsApp hapo upate blog yako. Ukishapata blog kama hii hapa, hii ni blog lakini inafanana kabisa na Facebook. Basi na wewe utapata blog kama hii hapa, utakuwa post mambo yako. Anayetaka kumiliki forum anatengenezewa forum, anayetaka kutengenezewa social network kama hii hapa anatengenezewa social network yake, anaimiliki yeye. Sasa kazi yako wewe ni kutengeneza content kwenye blog yako. Jamani, content ni utajiri kwa dunia ya leo. Ndio maana Facebook, mmiliki wa Facebook ni tajiri namba 3 duniani, kwa sababu wewe unatengeneza content Facebook. Bila nyinyi kutengeneza content Facebook, huyu asingekuwa tajiri. Angekuwa tajiri kwa sababu gani wakati nyinyi hamtumii Facebook yake? Nyinyi hamtangazi Facebook, yeye ana utajiri anaupata wapi? Sasa yeye kawa tajiri namba 3 duniani. Wewe huku ni maskini, hata kupata chakula mara 3 kwa siku unashindwa. Alafu upo Facebook unajiita content creator. Mimi ni content creator. You are a cheap labor. Wewe ni cheap labor. Upo YouTube unatengeneza ma video mazuri huko YouTube. Kumbe hayo mavideo ungetengeneza kwenye blog yako, hiyo ni hazina hadi wajukuu wako watakuja kurithi hiyo blog, utakuingizia pesa. Nampa heshima sana Issa Michuzi kwa sababu yeye amesimamia mtazamo wake toka 2008. Blogging, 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 issamichuzi.co.tz. Sasa tungepata vijana kama hawa 1000 tungekuwa mbali sana. Tungekuwa mbali sana. Ila tumeacha sasa kutengeneza content kwenye ma blog, tupo tunatengeneza content kwenye mapeji ya Facebook, tunamtengenezea mzungu utajiri. Tupo tunatengeneza ma video mazuri kwenye YouTube channel, tunamtengenezea mzungu pesa. Tupo tunatengeneza content nzuri Instagram, tunawatengenezea wazungu pesa. Hizo content ungekuwa unazimiliki wewe. Mimi nikwambie kitu, hizo content za Facebook huzimiliki wewe. Yaani huwezi kuzimiliki hata siku moja. Nikutolee mfano mmoja. Wewe ukitaka ujue kama wewe ni cheap labor, si lolote kwa mmiliki wa Facebook. Siku moja anza kuwatumia message mmoja mmoja wale followers wako, alafu one hiyo account kama itabaki salama. Kwa nini anabani account wakati wewe ndio admin wa group, wewe ndio admin wa page yako? Kwa nini ukianza kuwa follow wale inbox, unawafollow mmoja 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 mmoja, wanakubani account, wanaita spam, wanakuita spam. Kwa nini? Hawataki uweze kuwa control wale watu wanaokufollow. Kwa hiyo hao followers 100,000, followers 200,000, followers 300,000 si mali yako, ile ni mali ya Facebook. Una promote page ya Facebook kwenye mtandao wa Facebook, maana yake unalipia pesa Marekani kwa ajili ya kutangaza Facebook. Utakuta mtu yuko kwenye television anatangaza, nifuatilie kwenye mtandao wangu wa Facebook, labda Radio Mbao au TV Maarifa. Wewe umemiliki Facebook lini? Wewe unamiliki hiyo TV yako. Huo ndio ukweli. Haumiliki Facebook. Sasa fuatilia kwenye Facebook yangu, kwenye Twitter yetu, kwenye WhatsApp yetu. WhatsApp sio yako. Unasaidia kumtangazia mzungu, unamtangazia brand yake kwenye television yako bure. Yeye anapiga pesa saizi, tajiri namba 3 duniani. Google Company tajiri namba 6 duniani. Google tajiri namba 6 duniani. Wenzetu wanafanya biashara za online kwa kutegemea audience. Sasa sisi tunashindwa kutengeneza audience. Wewe unashindwa kutengeneza audience. Kwa nini ushindwe? Mbona pale Facebook unaweza? Mbona Instagram unaweza kutengeneza audience unawapata? Kwa nini usiwatengeneze hao audience uwamiliki wewe kwenye mtandao wako mwenyewe unaomiliki wewe? Alafu ule mtandao sasa ukishapata audience 100,000, na kuhakikishia ukiweza kupata audience 100,000 ambao watakuwa active kwenye mtandao kama huu, ukipata audience 100,000, wewe huhitaji kuajiriwa sehemu yoyote. Wewe ni CEO.
Wewe ni chief executive officer wa mtandao wako. Watu 100,000 tu. Na atashindwa kupata watu 100,000? Wakati mamtu yamejaa huko Facebook, yamejaa Instagram, ni kupromote tu ile social network yako, kupromote blog yako, kupromote forum yako kule kwenye ma Facebook, kwenye ma WhatsApp, kwenye ma wajue inahusiana na nini hiyo platform yako. Ukishawashika wale wakapenda kile unachokifanya, basi wewe huhitaji kuajiriwa sehemu yoyote. Unaweza kuingiza shilingi 500,000 kila mwezi kutoka kwenye watu 100,000. 500,000 kila mwezi kupitia matangazo ya biashara. Watu watatangaza kwenye social network zako, watu watatangaza kwenye blog yako, watu watatangaza kwenye forum yako. Jamani, mafunzo haya nayatoa bure kwenye group la WhatsApp, lipo chini kwenye hii video. Ingia kwenye group la WhatsApp hapo bure. Mafunzo haya ni bure, tunafundishana huko, tunapeana madini zaidi. Sasa kwa nini nimetumia hii social network kuonesha mfano kwamba hata sisi Waafrika tunaweza? Hii social network ina watu zaidi ya milioni 2 sasa hivi, inaitwa Jamii Huru. Ingia humo na ujifunze. Ukijisajili kwenye huu mtandao ukaanza kuwasajili watu wengine, unalipwa $5 kwa kila mtu unayemsajili kwenye huu mtandao. Hizi ndio ajira za kufanya. Sasa uko busy unatengeneza memes Facebook, unachekesha Facebook, watu wanacheka wanacheka, waliko huko majumbani kwao hawakujui, huwajui, wanaondoka kama walivyo, hawakuachia hata shilingi 100. Umeongezea siku za kuishi, lakini wao hawakuachia hata shilingi 100. Alafu kingine tunachojidanganya, eti utasikia mtu tangaza nasi, tangaza nasi kwenye peji yake, yani ana promote watu watangaze biashara. Hivi kuna mjinga gani atakulipa wewe mmiliki wa peji atangaze Facebook akulipe wewe 100,000, wakati akitengeneza tangazo Facebook litazunguka kwenye mapeji yote anayoyataka yeye kwa shilingi labda 25,000 tu, atapata watu wengi. Aanze kutangaza kwenye peji yako yetu kwa sababu anakufollow. Hakuna mjinga wa namna hiyo anaweza kufanya. Ndio maana wengi hampati watangazaji, sio kwamba hawana vya kutangaza, wanavyo sana, lakini wanaona sasa ili tukulipe wewe admin ili iweje, wakati tuna mmiliki wa Facebook tukimlipa yeye anatutangazia kwa watu wengi zaidi, na kwenye peji yako pia anatangaza. Yaani wale followers wako kwenye peji yako wataona tangazo langu nikimlipa mzungu Marekani, wataliona tangazo langu bure bila wewe kulipwa chochote. Kwa hata kujisumbua ukasema kwamba tangaza nasi, tangaza nasi, watu hawatangazi kwako, watatangaza Facebook moja kwa moja direct. Hawatangazi kwa dalali, wanatangaza kwa mmiliki wa mtandao, tena unamlipa hela ndogo. Hapo ndio tunapochemka. Sasa njoni kwenye program yetu ya blogs. Huku hadi Tigo atatangaza kwetu, Voda atatangaza kwetu, yoyote yule atatangaza kwetu. Blog jamani ni mali. Sasa hivi content ndio mali. Dunia sasa hizi inahitaji content. Kuna watu mmesoma vyuoni, mlikuwa mna search Google, mnadhani zile content zimetengenezwa na nani? Mna search Google pale, what is geography? Geography una search pale kwenye Google, what is geography? Sasa waliotengeneza content zile za what is geography wako huko Marekani, walitengeneza kwenye blogu, sio kwenye page ya Facebook. Huwezi kupata msomi Facebook, huwezi kumpata msomi anatengeneza content Facebook hata siku moja. Nielewe mimi, wasomi wako wanatengeneza content kwenye website, kwenye blogs. Hivyo unaweza ukatumia Facebook kama citation. Wasomi ambao mpo vyuoni sasa hivi, unaweza ukatumia citation, yani ukacite page ya mtu fulani kwamba ilisema hivi. No, lakini website www.nini.com alisema hivi siku fulani, PDF zinapatikana Google. Sasa sisi ndio tunatengeneza wasomi ambao wanatengeneza content za namna hiyo ambazo zinahitajika duniani kote. Wewe utapata views tu forever. Kuna mwingine blog zinachelewa kupata views. Sio kwamba zinachelewa kupata views, huna maarifa ya kutengeneza content ambazo zinapata views. Toka enzi na enzi watu wanasoma kwa kutumia Google, wana search what is climatic change, what is nini, wana search information. Hata kabla ya Facebook kugunduliwa watu walikuwa wana search Google. Afu unaniambia eti ni blog haipati views. Haipati views kwa sababu wewe huna maarifa ya kuandika contents ambazo ziko searchable, ambazo zina SEO, zina search engine optimization, huna.
Sasa tuone sisi wataalamu tukufundishe. Msomi unatakiwa uwe na blog. Ukifanya research, umemaliza kufanya research yako, irushe kwenye blogu, dunia nzima ijue kwamba kuna msomi Tanzania amefanya research ya vitunguu. Sasa sisi tunaishia tu kutengeneza ka pamphlet, tunakaweka kwenye kabati, kwenye tranka, baadaye kakiliwa na mende basi. Wakati mzungu ambaye yuko Harvard University alifanya research mwaka 77. Yaani 77, research ya 77 ipo online mpaka leo. Tunai access sisi for free. Tunataka tutengeneze wasomi wa namna hiyo, sio wasomi wa kuchekesha memes Facebook. Huwezi kumpata msomi Facebook. Huwezi kumpata msomi Instagram eti anashusha madini Instagram. Never. Kule utawapata wachekeshaji memes, memes. Kuchekeshana, kuchekeshana, kuchekeshana as if tuna mahela, tuna mahela, tunamiliki magari, tunamiliki nini. Kumbe ni maskini wa kutupwa. Tuache hizo mindset tuzibadili, twende kwenye kumiliki blogs au website. Kila mmoja awe na website yake, ambao ukitaka kumjua mtu fulani ingia kwenye website yake. Nitakupa faida 10 za kuwa na blog, faida 10 za kuwa na website kwenye group letu la WhatsApp. Nakupa mafunzo hayo, utazijua faida 10, 10 advantages of having a blog, a website. Kuna faida 10 za kuwa na blog, utazifunza kwenye group letu. Ingia kwenye link hapo chini, kama unatazama hii video kuna link kwenye description hapo, ingia, jiunge kwenye group letu upate mafunzo bure. Nadhani kwa leo nimekufundisha vitu fulani. Kama hujaelewa vizuri hii video, rewind, isikilize tena upya ili uelewe nilikuwa nazungumzia nini. Lengo ni nini? Lengo ni kutengeneza contents ambazo zinatengenezwa na bloggers ambao ni wasomi wa Tanzania. Tupate bloggers 1000. Au bloggers 1000 tuwaunganishe kwenye mfumo mmoja wa matangazo, network moja ya matangazo. Mtu akitaka kutangaza biashara tunaiseti pale tap, inazunguka kwenye blogu zote 1000. Basi kila mwenye blog anapata share kulingana na views wake. Na kwa haraka haraka ukipata views 50,000, maana yake kwa mwezi wewe una uwezo wa kupata 250,000. Yaani hiyo ni calculation ya haraka haraka. Kama unapata views